Tabaraka wa taala anasema itatoa moshi, mbingu zitatoa moshi. Yakhsha nnasa hadha adhabun alim, na hiyo itakuwa ni adhabu kali. Hiyo ni adhabu kali, ndugu zangu katika imani. Wanadamu watakapoona adhabu hiyo watasema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, tuondolee adhabu, hakika sisi tutakuwa wenye kuamini. Allah atawaambia anna lahum dhikra, anna lahum dhikra waqad jaahum rasulun mubin, anna lahum dhikra waqad jaahum rasulun mubin. Allah atawaambia ndo mmekumbuka sasa hivi, wakati walikwisha wajia mitume, walikwisha wajia mitume kabla yangu mimi. Walikwisha wajia mitume, la, nimekosea, walikwisha wajia mitume ambao waliopita mitume wengi wamewajia, wamewafikishieni ujumbe, lakini nyinyi mmekuwa watu ambao wabishi kweli kweli. Binadamu ni wabishi kweli kweli. Allah tabaraka wa taala amewaletea mitume wa aina mbalimbali, lakini wenyewe kazi yao ni kuwapinga tu, kuwapinga. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala amejalia, amesimamisha dini ya Uislamu, amesimamisha dini ya Uislamu ambayo dini hiyo ni dini ya haki. Sasa tuendelee na hiyo kuhusu mbingu itakapotoa moshi. Mbingu itakapotoa moshi, moshi ambao inavyosemekana utatoka katika moto wa Jahannam, moshi huo, alafu utakuja hapa duniani, utatanda dunia nzima.
Subhanallah.